Maeneo ya Vingunguti na baba anaandika hili bango hapa. Unaona utabiri wa hali ya hewa, mambo yanayoendelea na ushauri ndio huu hapo, unywe maji mengi, naendelea kufuatilia hali ya hewa.
Kwa jina naitwa Hamis Bakari Baruti, moja kati ya walioteuliwa katika jamii kwa ajili ya kutoa elimu hii ya hali ya hewa katika eneo letu hili la mtaa wa Kombo, kata ya Vingunguti. Mafanikio ni makubwa sana tumeyapata, kwa sababu hivi sasa mwananchi anaelewa baada ya kusoma taarifa kama hizi, anajua kabisa kama leo kutatokea nini, leo kutakuwa na mvua, labda leo ushauri tunatakiwa ushauri gani, lakini vile vile kuchukua tahadhari wananchi kwamba mshapata elimu ya kutosha juu ya kuchukua tahadhari pindi katika maeneo ambayo sio sahihi au maeneo ambayo ni hatarishi. Kwa hivyo tunapotoa hizi taarifa, nao vile vile wanazifuatilia na wao wanajiandaa kuchukua tahadhari kwa yale ambayo tunayotoa.
Shirika lenu hili la Center for Community Initiatives lajihusisha na nini sana sana?
Shirika hili linajihusisha na mambo ya kijamii, hususan katika masuala ya mazima ya kijamii na kuibua miradi mbalimbali katika jamii na kuisaidia jamii katika masuala ya kimaendeleo vile vile.
Wananchi wengine wataona ushauri huu na mambo yote ulioyaandika kwenye huu ubao wenu. Wito wako kwa wananchi ni upi?
Wito wangu mkubwa ni kwamba sambamba na kutoa elimu hii katika jamii, lakini tunaiomba vile vile jamii ifuatilie sana kusoma taarifa hizi pindi wanapopita katika maeneo yetu. Haya mabango yako mabango mawili. Mabango hili la kwanza ambalo liko Kombo juu na bango lingine ambalo liko Kombo chini. Maana yetu ni kwamba wanapopita jamii waweze kusoma na kujua kwamba nini kinachoendelea na tahadhari gani tumepewa. Kwa hivyo hii ni elimu tosha kwa upande wa jamii. Sio kwamba ni urembo umewekwa watu waone tu kwamba kuna bango pale, na ndio maana haturuhusu hata matangazo mengine kuwekwa kwenye bango hili zidi ya taarifa za hali ya hewa.
Na wale ambao wanatupa taka kwenye mifereji, manake hapo unaona tusafishe mifereji katika maeneo yetu. Kuna wale wanaotupa, unawaambia nini?
Kwa kweli wale wanaotupa ndio chanzo vya kuleta hatarishi sana za mafuriko, kwa sababu hizi takataka zinazotupwa kiholela, matokeo yake, na kama hatukuweza kusafisha mifereji, mvua kidogo unakuja kukuta maji yanaingia ndani, kwa sababu maji hakuna kwa kwenda, mifereji imeziba kwa ajili ya takataka. Kwa hivyo vile vile tunawapa tahadhari hao wenzetu ambao wanaozoa taka kienyeji kwamba vile vile nao wasitupe takataka ovyo. Takataka zinatakiwa zihifadhiwe na zipatiwe na utaratibu wa kuweza kupelekwa eneo husika. Hii ni elimu kwa wote wanaozoa taka na sisi tunaoishi kwenye makazi, tunatakiwa tufate elimu hii ambayo tunaelekezwa tufanye nini.